Tuliishia kwenye kipengele cha tatu kilichokuwa kinazungumzia Mkristo na mwili wake. Mkristo na mwili wake. Kwa hiyo leo nitaanzia hapo kuendelea mbele. Ninaomba uinamishe kichwa chako tupate kuomba. Mungu wetu, asante kwa kuwa ulituumba na wewe ndiye mmiliki wa miili yetu. Tunajifunza utume na afya tukiwa mawakili wa miili yetu, lakini pia tunapokuwa mawakili wa miili yetu tukitumia nafasi hii kwa ajili pia ya kuwafikia wengine kwa njia ya uponyaji. Tunaomba utupe usikivu na tujalie kutenda neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mkristo na mwili wake. Mkristo na mwili wake. Jambo la kwanza kabisa, Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 fungu la 16 hadi 17. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 fungu la 16 hadi 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Katika aya hiyo Biblia inatueleza ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Niwakumbushe kwamba Mungu alipohitaji hekalu lijengwe katika Agano la Kale alisema hivi: nijengeni patakatifu nipate kufanyeje? Kukaa kati yenu. Hiyo ni katika Kutoka sura ile ya 25 na fungu lile la 8 na la 9. Katika Agano Jipya hakuna hekalu. Badala yake tunakumbushwa ya kwamba miili yetu ndiyo hekalu la Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo unaposikia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hiyo ni kusema ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Narudia, unaposikia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hii ni kusema ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Kabla ya dhambi, mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27. Neno sura au mfano linaweka mkazo zaidi katika tabia. Narudia, linaweka mkazo katika tabia na sio muonekano wa kimwili. Kwa hiyo tumeumbwa tukiwa na tabia ya nani? Ya Mungu. Narejelea hili, tumeumbwa tukiwa na tabia ya nani? Ya Mungu. Na ndiyo maana dhambi ilipoingia, Biblia inasema ya kwamba kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Unaposikia utukufu wa Mungu hairejelei kwenye mwangaza, hasha. Unaposikia utukufu wa Mungu ni kitu gani mkutano? Tuko pamoja? Narudia tena, unaposikia utukufu wa Mungu ina maana gani? Ina maana ya tabia. Narudia tena, unaposikia ya kwamba kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hii ni kusema ya kwamba wamepungukiwa tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo tulipoumbwa tuliumbwa kwa ukamilifu wote, lakini dhambi ilipoingia tulipungukiwa na tabia ya Mungu. Na hivyo mwanadamu alipoumbwa alikuwa mkamilifu kiroho. Jambo la kwanza, alikuwa mkamilifu kiroho. Jambo la pili, alikuwa mkamilifu kimwili. Jambo la tatu, alikuwa mkamilifu kiakili. Sasa dhambi ilipoingia katika Mwanzo sura ya 3, kuna madhara yaliyoonekana. Jambo la kwanza, Kiroho. Madhara ya kiroho yanaonekanaje? Jambo la kwanza, mwanadamu anatengwa na nani? Anatengwa na Mungu. Hili ndilo tunaloliona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanadamu anatengwa na Mungu, na kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha uhai na mwanadamu tayari ameshatengwa na chanzo cha uhai, kwa hivyo kinachotokea kwa mwanadamu ni nini mkutano? Ninaongea mwenyewe, ninaongea na watu. Kinachotokea ni nini mkutano? Kinachotokea ni kifo. Kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 2 Mungu alisema siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa nini? Hakika. Kifo kinachozungumziwa kwenye Mwanzo sura ya 2 sio kifo cha kurudi mavumbini. Muda ni mdogo, nisingeweza kuelezea maana ya hilo neno la Kiebrania, lakini neno kifo katika Mwanzo sura ya 2 na fungu la 17 sio kifo kile cha kurudi mavumbini, ni kifo cha kutengwa na nani? Na Mungu, ambacho pia kinazungumziwa kwenye Ezekieli sura ya 18 na fungu la 32 anaposema ya kwamba sikufurahii kufa kwake mtu nini? Mwovu. Hiyo ndio inaitwa kifo cha kiroho, yani kutengwa na Mungu. Mwanadamu akishatengwa na Mungu, kinachotokea ni kifo cha nini sasa? Kifo cha kiroho, yani kutengwa na Mungu kikishatokea, yani ukishatengwa na Mungu kinachotokea ni kifo cha nini? Kinachotokea ni kifo cha kimwili. Ndiyo maana kwenye Mwanzo sura ya 3 Biblia inasema kwa sababu mavumbi wewe, mavumbini utafanyeje? Utarudi. Kwa hiyo kwenye sura ya 2 kifo ni kutengwa na Mungu, na kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha uhai, sura ya 3 mwanadamu ametenda dhambi. Kwa hivyo dhambi imemtenga na Mungu. Kama matokeo sasa, kifo kinachosalia ni cha kurudi wapi? Mavumbini. Na sikilizeni niwaambieni kitu. Kwa bahati mbaya ni kwamba huwa tunaogopa kifo cha kurudi mavumbini badala ya kuogopa kifo cha kutengwa na nani? That's the problem. Hiyo ndio matatizo yetu. Yaani hiyo ndio matatizo tulionayo. Tuna hofu sana kurudi mavumbini badala ya kuhofu kutengwa na nani? Na Mungu. Hicho ndio tunapaswa kukiogopa zaidi. Maana ukitengwa na Mungu, kurudi mavumbini haina shida, maana Mungu mwenyewe amekutoa wapi? Mavumbini. Hata kama umekufa anaweza kukurejesha tena. Kwa hiyo haupaswi kuogopa, na ndio maana kwenye Agano Jipya Mungu analiwekea hilo mkazo ya kwamba usihofu juu ya hilo, kwa sababu ni usingizi tu. Kwa hivyo kiroho, uovu ulimtenga mwanadamu na Mungu kama ambavyo nimekwisha kueleza. Kijamii, dhambi, na ndio maana hapa kwenye kutengwa na Mungu, ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 3, jambo la kwanza kabisa, Mungu anapokuja kwenye bustani ya Eden, Adamu anafanyeje? Anajificha. Kwa nini? Dhambi inamtenga na Mungu. Na hata wale wote wanaosema bwana kanisani hatuendi, sijui nini na nini, yani ujue ya kwamba kinachowasumbua ni dhambi. Kama nyumbani kwangu sifanyi ibada, sikilizeni waambieni wapendwa, kama nyumbani kwangu hakuna ibada, kama tu kuja kwenye mikutano ya ibada inakuwa ni tatizo. Pastor amelizungumzia sana hapa. Ni tatizo. Kinachonisumbua ni dhambi, inafanya nitengwe na nani? Na Mungu. Kwa hivyo jitihada ambayo mimi natakiwa kuifanya ni jitihada ya kumkaribia nani? Yani nyinyi watu. Ndio maana kule kwenye Yakobo anasema mkaribieni nani? Mkaribieni Mungu. Mkaribieni, mwendeni, mwendeni huyo Mungu. Maana kwa kadri unavyomwendea Mungu ndivyo kwa kadri unavyotengwa na shetani. Hili ndilo ambalo tunapaswa kulielewa. Sasa niwaambieni, kijamii ni nini madhara yake dhambi ilipoingia? Kijamii ni kwamba dhambi ilileta uhasama, ilileta mgogoro. Na ndio maana dhambi ilipoingia kwenye Mwanzo sura ya 3 unapata kuna mgogoro kati ya Adam na mkewe. Adam anaulizwa vipi? Anasema ni huyo mke uliyefanyeje? Uliyenipa. Mwanamke naye anaulizwa imekuwaje? Kulikoni? Ni huyo nyoka. Hakuna anayekubali. Na hilo tatizo tunalo leo mpaka leo kwenye ndoa zetu. Hakuna anayekubali ya kwamba ana matatizo. Kila mmoja anapambania upande wake.
Tatizo sio wewe, tatizo ni dhambi. Na ili uishinde, ajenda ni ngapi? Ni moja, mkaribie nani? Kwisha habari. Yaani hivyo tu ndio suluhisho. Lakini jambo lingine ni kimwili. Kimwili tulipata madhara gani dhambi ilipoingia? Mwanzo sura ya 3 inaonyesha ya kwamba mwili ulianza kudhoofika na kama matokeo ulianza kudhoofika na kuathiriwa na maradhi. Hiyo utaipata kwenye PP, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 68, kwamba dhambi ilipoingia madhara ya kudhoofika kimwili, afya ikadhoofika, na ndio maana hata leo hii wengine tuko hapa tuna changamoto za kiafya, kama sio mgongo ni presha, kama sio presha ni kisukari na nini. Hayo yote ni madhara tuliyoyapata kwa sababu ya dhambi. Na tiba yake ni ngapi? Ni moja, mkaribie nani? Mkaribie Mungu. Lakini sikiliza, jambo la pili, jambo la nne, kiakili, uwezo wa kufikiri ulianza kupungua. Hapo mnisikilize vizuri. Uwezo wa kufikiri ulianza kufanyeje? Ulianza kupungua. Kumbukumbu za mwanadamu zikashindwa kufikia viwango vya hali ya juu vya kupambanua kati ya jema na nini na baya. Lakini sikilizeni niwaambieni kitu wapendwa, ashukuriwe Mungu wetu kwa kuwa anatupenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoona uwezo wa mwanadamu unazidi kushuka na kumbukumbu za mwanadamu zinapotea. Oh, nimesahau Biblia yangu. Na amelisisitizia sana hapa kwenye mkutano, kusoma neno lake. Soma neno lake. Hilo ni suluhisho la Mungu baada ya kuona ya kwamba akili zetu zimedhoofika kiasi kwamba hatuwezi, tunashindwa kupambanua jema na baya. Kwa hivyo akatuletea neno. Na ndiyo maana akaanza kumwita Musa. Musa alipoitwa, Musa akaanza kuandika. Mungu akamwambia Musa, andika. Usifikiri Musa aliandika tu hivi hivi. Mungu alimwambia andika. Nenda usome kitabu cha Kutoka, nenda usome Kumbukumbu. Mungu anamwambia andika, yaweke maneno haya, yaweke maneno haya. Ili kwa nini? Ili yawe ni kumbukumbu katika vizazi vyote. Na kuna kitu kiligusiwa hapa, sijui ni pastor nani alikuwa anakizungumzia hapa, kuhusiana na zile amri za Mungu. Zile amri za Mungu nilikuwa ninasoma, sikumbuki ile nukuu inatoka wapi, lakini Mama White anasema zile amri za Mungu ziko mpaka leo. Wakati Israel, wakati Yuda ikiwa inachukuliwa mateka kupelekwa utumwani, anasema kuna watu ambao hawakupenda kuliona sanduku la agano likichukuliwa na kupelekwa Babeli. Kwa hivyo wakaingia wakalichukua na wakalipeleka wakalificha kwenye pango, na mpaka leo anasema ya kwamba zipo, na kwa wakati wake atazidhihirisha ulimwenguni na zitaonekana kama ushuhuda kwa ulimwengu wote. Wachungaji hao watakuwa ni mashahidi kwa sababu wakiwa chuoni wamesoma kitu kinachoitwa archaeology. Sasa hiyo wao wanajua ya kwamba ni kitu gani, lakini unaweza pia na wewe ukaenda ukasoma, sio vibaya. Sasa jitihada za Mungu katika kutusaidia sasa ni nini ili kutufikia? Mungu sasa anafanya uinjilisti. Yaani Mungu ndiye mwinjilisti wa kwanza. Narudia tena, Mungu ndiye mwinjilisti wa ngapi? Wa kwanza. Sasa mwinjilisti wa kwanza akaanza kazi ya uinjilisti ili aweze kutufikia sisi wanadamu. Kwa rehema za Mungu na kwa mpango wake alitufunulia sasa mpango wa wokovu. Na lengo la mpango wa wokovu ni kurejesha sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, yani tuliumbwa tukiwa na tabia ya nani? Ya Mungu. Na sasa tabia ya Mungu imefutiliwa mbali kwa sababu ya dhambi. Jitihada za Mungu ni kuirejesha upya ile tabia yake. Sasa ili Mungu airejeshe tabia yake, ni lazima yeye atuwekee kielelezo. Sijui nipate watu wane, nitumie mabinti wawili na wavulana wawili wasogee hapa mbele kwa haraka tu, yani kwa haraka sana. Nitoe tu mfano, sitawaita hawa akina mama, Lakini naomba mabinti wawili na wavulana wawili, wanaume tu wawili, hata nyie, ila sasa mtaniwia radhi kwa mfano huu nitakaotoa au ya. Sasa naomba msimame kwa hapa hivi, kwa hapa hivi. Nitakwenda kwa haraka, kwa hiyo utege sikio lako vizuri. Sasa ninaomba wewe uende usimame upande ule kule, alafu wewe usogee hapa, alafu ninaomba Pastor George, ninakuomba Pastor George, ninakuomba wewe utasimama hapa katikati. Sasa mnisikilize vizuri, nielezee huu mfano vizuri hapa. Hii ni Mwanzo sura ya 3. Ni Mwanzo sura ya 3. Hapo katikati hapo hapo. Sasa Mungu anapofunua mpango wa wokovu anaufunua kwa namna gani? Kwanza nianze kueleza, hawa msiwachukulie tofauti, tuko pamoja? Chukulia huyu ni Adamu na mke wake, tuko pamoja? Alafu huyo huyo ndio huyu huyu Adamu na nani? Na mke wake. Hapo si mmenielewa? Msiwachukulie tofauti ili mnielewe vizuri. Msiwachukulie tofauti. Huyu ni Adam na mke wake na huyu ni Adam na mke. Sio kwamba huyu ni na huyu ni tofauti, ni mtu yule yule. Tuko pamoja? Sasa Bwana Mungu anapokuja katika bustani ya Eden, anaanza kuufunua mpango wa wokovu kwa namna ya kipekee. Jambo la kwanza, kwenye Mwanzo sura ya 2, Mungu alishakwisha kuwa mhukumu. Kwa namna gani? Alimwambia kwamba siku utakapokula utafanyeje? Utakufa hakika. Kwa hivyo kwenye Mwanzo sura ya 3, cha kushangaza ni kwamba Mungu haji kama mhukumu, badala yake anakuja kama mwokozi. Na anapokuja kama mwokozi anasemaje? Anamwita Adamu, uko wapi? Kwa hivyo sio mwanadamu aliyemtafuta Mungu, bali ni Mungu ndiye aliyemtafuta nani? Mwanadamu. Na ndio maana kwenye Agano Jipya Yesu anasema kwa maana mwana wa Adamu hakuja kufanyeje? Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichofanyeje? Kilichopotea. Kwa hiyo aliyetutafuta ni Mungu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba sasa anapokuja akaanza kuita Adamu, uko wapi? Adamu akaitika. Bwana Mungu akaanza kuzungumza na nani? Na Adamu. Baada ya kuzungumza na Adamu, Adamu akasema ni huyo nani? Huyo mke uliyenipa. Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, kulikoni? Mwanamke akasema ni nani? Ni nyoka. Sasa chukulia mimi ndio nyoka. Tuko pamoja? Ndio maana sikuita mwingine hapa. Sasa akasema ya kwamba ni huyo nani? Ni huyo nyoka. Aliposema ni huyo nyoka, kilichofanyika ni hiki. Bwana Mungu akaweka pozi. Hilo pozi kwenye mstari wa 15 akasema, nami nitaweka kitu gani? Uadui kati yako na huyo nani? Na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Sasa uadui unawekwa, lakini uadui unawekwa kati ya mzao. Sasa huyu ndiye mzao. Mfano sasa tunachukulia huyu ndiye nani? Zao. Alafu mimi ndio nani? Nyoka. Sasa uadui unawekwa kati ya mimi na huyu. Sasa lile neno mzao ni neno la Kiebrania zera. Kama unaweza liandike hivyo zera. Hili neno katika lugha ya Kiebrania lipo kwenye umoja, halipo kwenye wingi. Na kama liko kwenye umoja halizungumzii wazao wengi. Kwa hivyo halizungumzii wazao wa Adam na nani? Na Hawa. Kwa hiyo linazungumzia uzao mgapi? Kwa bahati niwaambieni, ndio maana asubuhi pastor alikuwa anatufundisha namna ya kuchambua maandiko. Sasa kama hukumsikiliza vizuri, basi nenda umfuate akusaidie vizuri. Na ndio maana akatupeleka kwenye lugha zile za asili. Sasa ile lugha ya asili, neno zera unajua Biblia zetu zimetafsiri uzao, lakini ile neno halikupaswa litafsirike uzao, lilipaswa litafsirike mzao, au lilipaswa litafsirike mwana. Na hilo neno linatumika kwenye Mwanzo 3:15, linatumika Mwanzo sura ile ya 12 wakati Ibrahimu akiwa anaitwa. Mwanzo 12 fungu la 7, Ibrahimu, Bwana Mungu alimwambia Ibrahimu, na kwa mzao wako au na kwa mwana wako dunia yote itafanyeje? Itabarikiwa. Alikuwa anazungumzia mwana akiwa na maana ya mungapi? Mmoja, sio wana, yani wale wana wa Israeli mnaowaona mpaka leo. Hasha, sio wanaozungumziwa pale.
Maana hata hivyo kupitia wao sio kwamba dunia inabarikiwa, si tunafaidi tu mahusiano ya kidiplomasia, lakini mnaona wenyewe mpaka sasa wana migogoro na nchi zingine. Tuko pamoja mpaka hapo. Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba anazungumzia mmoja, lakini inatumika kwenye Mwanzo sura ile ya 17 fungu la 8 linatumika hapo, lakini Mwanzo sura ile ya 22 na fungu lile la 16 linatumika hapo, lakini Mwanzo sura ile ya 28 na fungu la 14 hilo neno linatumika mzao, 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 mzao. Lakini nenda Wagalatia, ili mtasoma sasa kwa wakati wa sitalisoma hapa, lakini nenda soma Wagalatia 3:16. Wagalatia 3:16 anasema, na ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni nini? Ni wengi, bali kwa mzao kana kwamba ni mungapi? Ni mmoja. Yaani nani? Yaani Kristo. Kwa hivyo kwenye Mwanzo 3:15 mzao ni nani? Mzao ni nani mkutano? Mzao ni Kristo. Kwa hivyo uadui haukuwekwa kati ya Adamu na nani? Na mke wake. Uadui uliwekwa kati ya joka na nani? Na Kristo. Ndicho kinachoonekana kwenye Ufunuo sura ya 12 na fungu la 7, akisema ya kwamba kulikuwa na vita wapi? Huko mbinguni. Aliyekuwa anapigana ni nani? Ni joka na malaika zake pamoja na Mikaeli na malaika zake. Vita ni kati ya Kristo na Shetani. Sisi hatuna uadui. Na ndio maana wale wanaopigana kwenye ndoa, kwenye nini, ni fedheha tupu, kwa sababu uadui hauko kati ya mume na mke. Uadui ni kati ya Kristo na nani? Ila hapa tukigombana ni kwa sababu aliyechaguliwa ni nani? Ni Shetani. Kwa hivyo kwenye familia zetu, ikiwa kama tunayemchagua ni Shetani, lazima tutadhoofika. Kama afya zetu hatumchagui Kristo, tuelewe ya kwamba ni lazima tutadhoofika. Kwa hiyo ukiona afya zinadhoofika ni kwa sababu Kristo amewekwa pembeni, lakini Kristo akichaguliwa afya zetu zitakuwa imara. Hiki ndicho tunachopaswa kukielewa. Na ndio ukisikia ya kwamba utume na afya ndio unakuwa hivyo, lazima Kristo achaguliwe. Kristo akishawekwa pembeni hakuna kitakachofanyika. Na sasa sikiliza, baada ya Bwana Mungu kumaliza kuzungumza kuweka huu adui kati ya Kristo na Shetani, kilichofanyika, Bwana Mungu akarudi kuzungumza na mwanamke. Sasa anaporudi kuzungumza na mwanamke, sasa anamuonyesha madhara atakayoyapata kwa sababu ya uchaguzi wake. Lakini anamaliza na mwanaume, anamaliza na Adamu akimuonyesha madhara atakayoyapata kwa sababu ya uchaguzi walioufanya. Asanteni sana. Kwa hiyo utume na afya utachagua. Unapomchagua Kristo, afya itakuwa imara. Ila unapomchagua Shetani, lazima afya itatingishwa tu. Kwa hiyo ukiona tunakabiliwa na magonjwa ni kwa sababu Kristo hainuliwi kwenye maisha yetu. Hatusikii kile Biblia inachokisema kuhusiana na afya zetu, lakini tukisikia kile Yesu anachokisema juu ya afya zetu, lazima zitakuwa imara. Sasa baada ya kueleza mpango huo, lengo la Mungu sasa kupitia Kristo ni hili, kwa sababu uadui ni kati ya Kristo na Shetani. Biblia iliweka wazi ya kwamba uzao, kupitia huyu mzao lazima Shetani atapondwa. Kwa hivyo anayemchagua Kristo ameshinda, anayemchagua Shetani amefanyeje? Ameshindwa. Kwa hiyo leo hii utachagua. Ikiwa kwa afya yako ukimchagua Yesu umeshinda, ukimchagua Shetani umeshindwa. Na Shetani ametuletea vitu vingi, ameleta vinywaji vya kutosha, na vingine sio kwamba ni pombe, hapana. Yaani ni vizuri tu na ni vitamu kabisa, havinaga matatizo, ila unakunywa tu hakunaga shida. Ila nakwambia ukimchagua Shetani umeshindwa, ukimchagua Yesu umeshinda. Utaamua mwenyewe nani unayemchagua. Sasa sikiliza hapa mambo ina 3:18. Kusudi la Mungu kupitia Yesu Kristo ni kufanya urejeshaji. Na huu urejeshaji unatupeleka kwenye hatua kwamba ulimwengu ambao Kristo anatuahidi ni ulimwengu usio na magonjwa. Na ndiyo maana kupitia huyu Kristo, ikiwa kama tutamchagua na kuwa waaminifu, kusikia sauti yake anavyonena nasi kupitia afya zetu, tukisikiliza hiyo sauti, huyo Yesu ndiye anayesema kule kwenye Ufunuo sura ya 21 na fungu la 4 akisema ya kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na nini? Na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja na watu wake, naye atakuwa Mungu. Alafu Mungu anaendelea anasema wala hakutakuwa na maombolezo wala kilio wala huzuni Wala nini, hivyo havitakuwepo nini tena. Kwa hiyo Yesu anatuahidi ikiwa kama tukimchagua katika maskani yake, hayo mambo hayatakuwepo. Kwa nini? Anafanya urejeshaji kupitia mpango mzima wa ukombozi kupitia Yesu Kristo tangu pale Edeni siku ile. Ni kwamba Kristo anafanya urejeshaji kupitia ukombozi, na mwisho kilele cha huduma yake ya ukombozi ni urejeshaji, na kwamba mambo yote yanayotumiza yanakoma. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hii utaisoma kwenye kitabu cha elimu Education kilichoandikwa na Ellen White, ukurasa ule wa 15 na 16, kwamba kumwezesha mwanadamu, elimu ya kweli ni kumwezesha mwanadamu sasa kukua kiroho, kukua kiakili, kukua kimwili. Yesu Kristo ndiye tiba ya mwisho ya dhambi na magonjwa. Narudia tena, Yesu Kristo ndiye tiba ya mwisho ya dhambi na magonjwa. Na ndiyo maana mimi namshukuru Yesu, alipokuja aliponya magonjwa. Na Yesu alipoponya magonjwa, Biblia inaweka bayana ya kwamba si kwamba alikuwa anaponya tu watu kama wale ambao ukifika kanisani wanasema pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, inaishiaga hapo. Yesu hakuwa anafanya hivyo, anakuponya kiroho. Na ndiyo maana kauli za Yesu kwa wagonjwa zilikuwa ni hizi. Moja, enenda zako, imani yako imefanyeje? Imekuponya. Ile imani sio imani ya miujiza. Halo, tuko pamoja? Narudia tena, maana sisi akili zetu zinakimbilia kwenye muujiza. Amepona, amepona. Ile ukisikia enenda zako, imani yako imekuponya. Neno la Kiyunani linalotumika kuelezea imani sio imani ambayo inategemea muujiza. Ni imani inayompeleka yule anayepona kuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa Yesu. Na ndiyo maana baadhi ya wagonjwa waliofika kwa Yesu wengine hawakupona. Kwa nini? Kwa sababu walitaka tu kupokea muujiza wakati hawakuwa tayari kuwa watiifu kwa kile Yesu anachokisema. Na hii ndiyo ambayo Mama White anaisema kwenye ile Ministry of Healing. Hata sisi wachungaji na wale ambao tunafika kuombea watu kuhusiana na magonjwa yao, anasema ya kwamba mgonjwa asiombewe mpaka pale ameulizwa kilichokusababisha uwe mgonjwa ni nini. Kama kuna kanuni za afya ulizokosea, lazima toba ya kweli ifanyeje? Ifanyike. Sio tu kusema pona kwa jina la Yesu, umepona, kesho utakufa, ugonjwa huo utakurudisha, utakufa. Sasa lazima urudi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu anasemaje kuhusiana na kanuni za afya ili uweze kupona? Hiyo ndio inayotakiwa. Lakini sikiliza, afya na wokovu, afya na wokovu, afya na wokovu. Naona kama muda umeisha, lakini naomba nimalizie na hiki kipengele cha afya na wokovu. Biblia inaonyesha uhusiano kati ya afya na wokovu. Mungu huwasiliana nasi. Naomba tusikilize vizuri. Hatuwezi kutenganisha afya na wokovu. Kwa sababu gani? Biblia inaweka wazi ya kwamba Mungu anawasiliana nasi kupitia fahamu zetu, kupitia akili zetu. Sasa ikiwa kama akili umeilisha kwa pombe, akili umeilisha kwa sigara, umeilisha kwa vinywaji visivyofaa, umeilisha kwa vyakula visivyofaa, Mungu atakapokuwa anawasiliana na wewe ni lazima tu utapingana naye. Na narudia, Mungu anawasiliana nasi kupitia akili zetu. Mwenyewe nilikuwa nina strive, nilikuwa natafuta kujua hivi kwa nini kuna uhusiano gani kati ya kuwa mtiifu kwa Mungu na msosi unaokula. Nilichogundua ni hiki: Mungu anawasiliana nasi hapa kwenye moyo. Hapa shetani akishapiga kwenye moyo, anajua kabisa ya kwamba hata mchungaji ahubiri, hata tukomae kiasi gani, tutakomaa, lakini kusikilizwa neno la Mungu halitasikilizwa kamwe. Kwa hiyo vinywaji vinavyotuzunguka, vyakula vinavyotuzunguka, Tunavyokula ambavyo vinapingana na neno la Mungu. Ni kweli tutakuja kila siku Sabato tutasikiliza neno. Ni kweli wachungaji watahubiri sana, lakini kwa sababu tumeviolate kanuni ya Mungu ya ulaji na unywaji, hili neno hatutaweza kulitenda kamwe. Kuna mahali tutapungua tu. Sina muda wa kulieleza hilo, lakini ninashukuru kwamba lesoni yetu imezungumza kwa kina ya kwamba Adamu alifeli kwa sababu ya nini? Msosi. Esau alifeli kwa sababu ya nini? Msosi. Wana wa Israeli walifeli kwa sababu ya nini? Msosi. Kuna wengine nao walifeli kwa sababu ya nini? Msosi. Na sisi msosi. Msosi utatufanya tusisikie sauti ya Bwana. Sasa utachagua mwenyewe, muda unaniishia. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Ninaomba tutafute hii nukuu, unaweza kuigugo kwenye simu yako kwa sababu kizazi hiki kinaweza kikatafuta tu maarifa kwa njia rahisi. Nenda usome Testimonies. Testimonies, ile gombo la pili, ile yani kitabu cha ushuhuda, gombo la pili, ukurasa wa 347. Anaeleza kwamba Mungu anawasiliana nasi kupitia fahamu zetu. Shetani anapozidhoofisha kwa vinywaji na vyakula, anajua ya kwamba tutakuwa wasikilizaji wa neno, lakini hatuwezi kufanya maamuzi ya kulitenda. Narudia tena, tutakuwa wasikilizaji wa neno, lakini maamuzi ya kulitenda haitawezekana. Hivyo ustawi wa kiroho unahitaji mwili wenye nguvu, ubongo wenye afya, kufanya maamuzi bora, maisha ya nidhamu na usafi. Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba kwenye hili somo la utume na afya ni kwamba Mungu ametuita ili tuweze kumchagua Yesu. Fanya uchaguzi wa kumchagua Yesu kwanza. Alafu ukishamchagua Yesu, sikiliza kile Yesu anachokisema kuhusiana na afya yako. Alafu ukishaimarisha afya yako, sasa ingia kwenye huduma ya uponyaji. Halo? Ingia kwenye huduma ya nini? Ya uponyaji. Sasa shughulikia wale ambao unaona ya kwamba wamedhoofishwa kwenye maisha yao kwa sababu ya magonjwa, wale ambao wamedhoofika kimwili, nenda uwahudumie, na unapowahudumia wahudumie kwa namna ngapi? Kwa namna mbili, wahudumie kiroho na wahudumie kimwili. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wahudumie kiroho na wahudumie kinini? Kimwili. Niombe tu niishie hapa kwa sababu ya muda, niseme ya kwamba Mungu awabariki sana.